Ndio maana siku moja niliwapa mifano nikasema ni heri mtu akuibie sofa, akuibie gari, abebe vitu vyote nyumbani asafishe, lakini akuachie mwenzako. Mtu akikuibia mwenzako inauma. Inauma. Yaani katika vitu ambavyo Mungu alituumba sijui kwa nini. Tena sio binadamu tu, mpaka wanyama wana wivu. Kwa hiyo ukitaka familia yako iwe na amani, hasa nyinyi ambao tayari mko kwenye ndoa, epuka dhambi moja ambayo hata ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 anapotaja matendo ya mwili, anasema matendo ya mwili ni, ameanza na hiyo. Ameanza na hiyo, anajua hiyo ndio inayosumbua. Anasema matendo ya mwili ni uasherati, alafu anafuata mengine. Manake mengine haya yanavumilika kidogo. Kama kuna kitu kinaumizaga familia ni kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Yaani ukitaka familia yako ikae kwa tabu, umpate mtu ambaye sio mwaminifu. Inauma. Ndio maana niwaambia bora mtu abebe sofa, abebe kila kitu, akuachie mkeo. Mtakumbatiana, tutanunua vingine, mnafarijiana. Lakini wakibeba huyo huyo utakumbatiana na nini? Ndio maana niliwaambia siku moja, kuna dhambi zingine mtu akikufanyia ni rahisi kumsamehe. Lakini hii neema ishuke. Yaani ashuke Yesu mzima mzima kuja kukusaidia kusamehe. Dhambi zingine zinasameheka kirahisi. Ukisikia mtu ameiba kitu unaweza kumsamehe. Ukisikia sijui amefanya nini unaweza kumsamehe. Ukisikia mtu, lakini usikie mtu ameshughulika na trouser yako, dada, utamsamehe kirahisi kweli? Usikie alafu mnaimba naye. Yaani unaweza ukazila na kwaya. Yaani hii kitu haisameheki kirahisi. Yaani mkute mtu yupo uwanja wa Kasarani, Gor Mahia na Sofapaka, refali shetani, mechi inachezwa, alafu useme anyway ni ligi tu ilikuwa inaendelea, hamna shida, ni shetani. Hiyo inauma. Ndio maana nimekwambia ili ndugu wakae pamoja kwa umoja, ikwepe sana hiyo. Tuna mili isiyoridhika. Tuna mili ambayo wakati wote inatamani huko huko kule. Lakini ukishaolewa, ukishaoa, jidiscipline. Fika mahali uiambie nafsi yako, nafsi yangu, hata ningekupa wanawake wote usingelizika, hata ningekupa wanaume wote usingelizika. Rizika na huyu. Hiyo ndio imesambaratisha familia nyingi, ndio maana nimeanza na hiyo. Ndio maana ndoa nyingi watu walichoachana ni wachache wanaoachana kwa sababu ya mali, ni wachache wanaachana kwa sababu ya vitu mbalimbali, lakini asilimia kubwa ni hapo. Ndio maana mtu mmoja alikuwa ananiuliza kwa nini ndoa za watu wa zamani zilidumu. Nikamwambia kwani zamani kulikuwa na ndoa? To be honest, kulikuwa na ndoa gani? Yaani mtu ana wanawake watano, pana ndoa hapo? Huyu mama aliye katikati ya wanawake watano, wivu utatoka wapi? Mume wake asipomuona anajua yupo kwa mwenzake, na yule anasema tuko kwa mwenzake, kumbe ameenda tena kwa mwenzao mwingine. Yaani umama anajipikia chakula na kula na wanae kula, akija baba atavikuta. Kwa sababu hawana uhakika kama leo atalala hapa, kesho atalala wapi. Yaani hakuna ndoa, hakuna upendo hapo. Lakini leo kwa nini ndoa zinasumbua? Unamwangalia huyo huyo, na yeye anakuangalia wewe. Kila mmoja anamwangalia mwenzake.
Kwa ndio maana anataka kujua wakati wote uko wapi, unafanya nini. Ndio maana niwaambia watu wengine, ukitaka kunusuru familia yako, nunua kasimu kazuri tuwili, ka kwako na ka mkeo, muunge WhatsApp. Usipende kupiga zile nani za kawaida. Ukimjua mwenzangu ana wivu, wakati wote iwe video call. Wakati wote. Hata ikiwa ofisini ndi, niko ofisini, anaziona laptop. Hey, nakuona, nakuona. Hata ukiwa kwenye matatu ndi, hey, umebanana, umesimama. Hafurahii kukuona umesimama, anafurahia kwamba uko safe. Maana kuna watu wanasema mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Vitu vingine ni kutumia tu tekniki ndogo. Unakajua, unajua tuseme ukweli, wanaume na wamama, wanawake wametuzidi kupenda. Tuseme ukweli. Tuko kanisani. Kijana wangu anatabasamu, ananiangalia, anasema mchungaji, mbona mimi nampenda sana mke wangu? Najua wewe unampenda sana, ila sijajua kama umemzidi kweli. Maana namuonaga akikaa hapo siku nani anavyokuangalia kwa fahari. Yaani kama sisi wengine wote midoli, yani anakufurahia wewe tu. Ukiwa unaimba hapo unakuta anakuangalia wewe. Waimbaji ni wengi lakini mkao anakupenda wewe. Kwa hiyo wanawake wanapenda wakati mwingine kuliko sisi. Tuseme ukweli. Ndio maana unasema mchungaji, uwe bibiliko. Haya, ngoja nirudi bibiliko. Kwani katika maagizo tuliyopewa sisi wanaume tulipewa kufanya nini? Kwa sababu gani? Wanawake walipewa maagizo gani? Kutii. Sisi tuliambiwa tupende, ndio mtihani wetu. Wamama mtihani wao kutii. Kwa nini alituagiza? Kwa sababu kila mmoja alipewa ambacho na mapungufu nacho. Sisi tukaambiwa tupende, kwa sababu kupenda kwetu ni shida. Na hakuna kitu mwanamke anakipenda kama kupendwa. Na hawa wanawake hawakuagi. Ni mwili ndio linabadilika kwenda na lakini wakati wote ni msichana. Wakati wote alivyokuwa anapenda unamchezea akiwa msichana kwenye uchumba, hata kizaa watoto bado anataka kushike masikio yake, bado anataka kumkumbatie, bado anataka kusema bado anataka yani anapenda hata akiwa jikoni anakaanga mboga, ukimshika kwenye nani ukamwambia anajisikia raha bila kujali ana miaka mingapi, ana watoto wangapi, bado ile michezo wakati mlipokuwa wachumba anaitaka mpaka leo. Ndio maana wakati mwingine ukipita karibu yake anakuangalia kwamba hajanigusa kabisa. Ndio maana wakati mwingine anaamua kupaki gari vibaya tu, analipaki gari lake vibaya, anapaki gari vibaya tu. Yaani akipaki vibaya anataka wewe uombe kupita, uwashe indicator, uwashe indicator, yani umwambie umekaeje? Yaani yule ukimpiga umekaeje, tambia Alilipaki makusudi tu, anajua hii barabara ni ya gari moja, lakini bado amepaki. Haleluya! Alafu na wewe unahama njia, anakuta unazunguka kwenye sofa huko. Anasema mbona unapita huko mkote huko na nini? Ah, niliona umepaki vibaya. Ambia wewe, si ningekupisha. Yaani alitaka wewe ulisogeze gari lake, usogeze. Hawa Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanataka kukaa. Kwa hiyo wenzetu wanajua kupenda.
Maana mwanamke akipenda kamaliza, hata mume wake akifa bahati mbaya, inachukua muda kuwaza kwamba naweza kuolewa. Utasikia alienda na upendo wangu. Hata kama kuanzia miaka 4 ndo anaanza kuona kumbe kuishi peke yangu ni kazi. Mwanzoni yule anasema siolewi, siolewi kabisa kabisa. Anakaa miaka 4, 5 na anaona ndio mwisho anaanza kulegeza pole pole kwamba anyway Mungu akimleta mwingine sio mbaya. Kwa sababu wenzetu wanapenda jumla, lakini sio wanaume. Mwanaume anafiwa siku ile ile. Ile ile. Jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kusema zamani kulikuwa na upendo, kwa sababu tayari baba kisha kuwa na wanawake wengi ameshaua upendo kwa huyu mama. Ameshaua kabisa. Kwa hawezi kuwa na wivu naye tena. Sana. Kwa hiyo maana asipoonekana anajua yuko kwa wadogo zangu. Kumbe hata kwa wadogo zake hayupo, yupo kwa wadogo wengine. Ndio maana ndoa za zamani zilikuwa hazisumbui, kwa sababu wamama walikuwa wana upendo wao unauawa. Ukishauawa basi yeye anabaki tu hapo kuzaa na kupika, kuzaa na kupika. Huwezi ukamwona na stress kwamba si mke wangu yuko na nani, si mume wangu yuko na nani, wala. Lakini wa sasa hivi mimi mke wangu yuko Mbeya, lakini anajua muda naosimama na naomaliza. Kwa akipiga hasa, hey, umechoka, umechoka, lakini furaha yake ni kuona niko safe. Au mnafikiri kwa sababu ni mhubiri kwa anajua huyu hamna shida? Wanawake hata angekuwa mke wa mchungaji bado wana wivu. Kwa sababu wanawake wanajua kupenda. So namuona mke wa rafiki yangu anavyo akimwangalia mumewe. Yaani hapo alipo anatamani ampakate, anatamani ambebe, anatamani afanyeje. Ndo asikie kuna mtu anamuibia. We. Hey. Kwa hiyo dhambi hii nimeisema kwa makusudi, inaharibu familia. Yaani unataka kusambaratisha familia yako, acha uaminifu, anza kutembea hovyo hovyo. Familia yako itasambaratika sasa hivi. Hata mungekuwa na hela, mwe na majengo ya kifahari, mwe na kitu gani, ukikosekana uaminifu, kila kitu ni useless. Kwa naongea na mtu hapa ambaye hajatulia. Na mnaonekana wengine hivi naongea mnaangalia chini. Unaangalia chini namna gani niangalie mimi? Yaani kuna watu hapa naongea nao sio waaminifu kabisa. Hebu mwangalie mwenzako kwenye macho. Mwangalie body language. Inasomekaje? Maana watu ambao sio waaminifu, unaona macho yao kama vile wame. Hiyo ni kitu mbaya. Inaharibu kabisa uaminifu. Yaani uaminifu ukipotea, basi familia haiwezi kukaa sawa. Wakati wote utamuua mwenzio na pressure. Amen. Ni sawa. Hasa wa mama ndio tunawaonea, kwa sababu mama akishapata mtoto wa kwanza anakuwa nusu skrepa, akipata wa pili skrepa krepa, akipata wa tatu skrepa kabisa, chuma chakavu, hana kwa kwenda, kwa na kuangalia wewe tu. Lakini sisi kuwa skrepa tunachukua muda. Kwa mtihani mkubwa uko na sisi, sio wa mama. Sisi ndio tuna mtihani mkubwa wa kutunza uaminifu. Ndio maana mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nilihubiri Tanzania. Sasa mchungaji, kwa nini unakemea sana wanaume? Wa mama unawakemea kidogo, wanaume sana, si unatuonea wanaume, si kwa nini? Huu una balance. Nikasema tukija kwenye uhalisia, reality, wanawake wanadhibitika.
Unaweza ukamdhibiti. Mnasema kudhibiti? Unaweza kumdhibiti mwanamke akadhibitika. Unamcontrol. Kwa sababu ukiona kama vile kichwa kile hakinani hakijatulia, nga anaenda to hospital, kurudi kliniki, si wapi? Kliniki si. Kwani hamjanielewa? Kwamba mama ukiona kichwa nga anajibebea kamzigo kake tu. Kamzigo kake anaenda nako hospital, anapima, anarudi. Amesema mtoto anacheza. Haya. Miezi 9 yote hakusumbui, hata we mwanaume huna pressure. Nani anakuibia huyu kabeba mzigo? Nani anakuibia? Kwa hata kichelewa Nairobi, unajua tu magari yanamsumbua. Hakuna mtu anaibaga. Kwa hiyo unaweza ukamdhibiti, ukawa na amani kabisa, maana kajibebea nini? Mzigo wake anazunguka nao. Anaenda leba, anashusha. Akishusha ameubeba tena, ananyonyesha. Nyonya mwanangu. Nani anasumbuka naye? Katoto kakikua, unaona kama huyu anaweza kasumbua tena, nga. Kwa hiyo unaweza ukamdhibiti. Lakini mwanaume hana nga. Hana muda wa kliniki, hana muda wa leba, hana muda wa nini. Ndio maana wanaume nashughulika nao sana. Ndio. Kwa hiyo hiyo dhambi mkiiweza kwenye ndoa yenu, mkadumisha uaminifu, familia yenu itakuwa na amani. Haya maneno mengine yanadhibitika kuliko hiyo. Sasa ya pili, hakuna watu wagumu kuishi nao kama walalamikaji, complainer, wanung'unikaji. Kukaa na mtu kwenye familia ambaye ni mnung'unikaji na mlalamikaji, wanachosha. Yaani wako watu amejiseti yeye wakati what ni kucomplain. Akikuta sahani, nani ameweka hapa? Nani ameweka hapa sahani? Nani ameweka hapa? Anaweka kikao na sahani. Sahani hizi hazikai hapa. Hey. Wewe ukiichukua ukaipeleka mahali kunakotakiwa, kuna shida gani mpaka Yaani chakula kimechelewa kidogo. Leo chakula tumekula, leo chakula kimechelewa. Yaani ni mtu wa kulalamika, kulalamika. Na walalamikaji kuishi nao ni shida. Na niliwaambia watu mahali fulani, usiombe wa mama usiombe ukaolewa na mtoto wa mama. Mnamfahamu mtoto wa mama? Yaani yule ambaye alipendwa sana na mama yake. Kwanza, watu wa namna hii wanachelewa kuoa. Pili, wakioa wake zao wanateseka sana. Kwa sababu kila kitu ni mama. Kila kitu. Yaani hata ukichelewesha chakula, mama mpaka sasa hajapika mama. Yaani eti imagine muda huu bado chakula, imagine. Unakuta tu mama anakupigia simu. We, eti chakula bado? Ndio naivisha hapa. Mwenzako analalamika. Unajiuliza, ameendaje mpaka kwa mama? Amempikia. Yaani hata akipata mshahara, mama, nimepata salari yangu. Sasa unanishaurije mama? Wamama mliolewa, punga mikono. Mume wako ni mtoto wa nani? Kama ni mtoto wa mama utateseka. Tena bora sasa ishie kwa mama. Kwa unakuta dada zake, mama yake, what? Kwa wewe unaolewa sio na mtu mmoja. Umeolewa na mama yake na dada zake. Umekuwa mawifi, huku mnasema mawifi, sister in law, eh? Ni sister in law. Tunasema wifi.
Sio wife, wifi. Sasa huyo sister in law. Umewahi kuona sister in law? Kuna mwingine akisema anakuja kukutembelea, mke wako anaingia kwenye maombi. Anaingia kwenye maombi, anasema baba, nafunga mdomo wake, nafunga siku, nafunga akifika hapa, nakamata, nakamata usumbufu na ustupa kuzimu. Duniani niliwaambia ukifaulu kuishi na makundi matatu haya, wewe ni genius. Mother in law ukamuweza, mkapendana, umewini. Sister in law mkamuweza kabisa. Alafu yuko mama mmoja yule dada yake na baba yako, si tunamuita shangazi, auntie. Ukifaulu naye, haya makundi matatu haya, we sister in law akija nyumbani unakuta anakuwa supervisor. Anakuwa supervisor. Anakagua mpaka kwenye freezer. Anasema chakula kama kimepungua huku. Alafu leo tunakunywa chai nani? Anasema chai ya majani tu ya rangi, sio ya maziwa. Wakati yeye kwake hata sukari hana. Yaani kwake maisha magumu, ndoa yake inamsumbua, yaani hata amekuja huko ili apumue, lakini ana control ndoa yenu. Kuna watu hapa mna kaka zenu? Wa mama, kuna watu mna kaka zenu? Punga mikono uliye na kaka. Brothers, ameoa, ana mke. Kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Anatesekaje na wewe? Unajua wewe huwezi kujijua. Unajiona una haki. Kwa hiyo mama, ukiolewa na mtoto wa mama utateseka sana. Atataka kila kitu a control, remote ashike yeye. Utasikia mbona nakuona kama hakuna dalili? Mbona kama hakuna dalili? Hapana mama, mtoto hajakuwa. Hajakuwa wapi? Hey, nahitaji mjukuu mwingine. Anawapangia muda mzae, muda mumalize. Sasa watoto sasa wametosha. We mama tu, hey, wametosha. Akiona kwa hiyo mlipuuzia maneno yangu, mmeongeza mwingine. Yaani ni shida. Kwa hiyo mlalamikaji alafu awe mtoto wa mama. Dada yangu, utapata shida. Utateseka na huyo mwanaume. Au huyo mke wako awe mtoto wa baba. Yaani mke wako awe mtoto wa baba. Yaani baba yake. Si unajua kisaikolojia watoto wanaume wanakuwa close na mama, wanaandaliwa kuwa baba. Wanawake wanakuwa close na baba, wanaandaliwa kuwa wake za watu. Kwa hiyo sasa baba anamjali binti yake. Kwa hata kiolewa unakuta wakati mwingine anayelia pale nyumbani, baba ndo naenda, ndo naenda, na kabinti kanasema baba kwa heri baba. Kwa wakati wote unakuta baba anampigia mtoto wake, unaendeleaje? Anakusumbua. Kuna kuta na kenyewe kanadeka pale nyumbani. Jana ameninyima hela. Sijui nini nini nini. Unakuta baba sasa, ng'ombe zao kama nini zipo, sio nini. Sasa ukioa mama ambaye alipendwa sana na baba yake, anakuwa mnungunikaji. Mkipika chai haina maziwa, utasikia tu sisi kwetu tulikuwa hatunywi hii. Sisi kwetu, sisi kwetu. Asipowe sisi kwetu, sisi kwetu. Yaani mwisho unajiuliza, wewe umeanza maisha yako, hata wazazi wako hawakuanza na kila kitu. Na wao walikuwa na maisha magumu, walivumilia mpaka wakawa na maisha mazuri. Sasa wewe kila kitu unalifaa. Kila kitu na compare. Kila kitu tu sisi kwetu. Ndio maana nisema hata kipindi kile wakati wa sikukuu ndipo unapopata mateso. Unakuta mwanamke mzima kabisa anatamani anunuliwe nguo mpya wakati wa sikukuu.
Alafu anaishi mjini. Mjini Nairobi unanunua nguo wakati wa sikukuu, ushamba huu unautoa wapi? Wanaonunua nguo za sikukuu ni kule kijijini, sio hapa. Hapa mjini tunavaa wakati wote. Kwani ndugu yangu amenunulia shati jipya hili ni sikukuu? Wakati wote ukipata hela unapiga pamba, unapiga nini? Wakati wa sikukuu hata ukivaa ile ya mwaka jana huna shida. Mjini watu wanafuata, wanawaza nipateje ploti, nijengeje nyumba, nisomesheje watoto, nifungue, ni invest kitu gani hapa Nairobi ili niwe na kitu cha kujiendeleza. Ndio maana baba, ukiona mke wako ananuna hajanunuliwa nguo ya sikukuu, umeoa mwanakijiji ambaye kijiji hakijaisha kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Si nilikwambia kipindi kile ni rahisi kumleta mtu wa kijijini ukamleta mjini, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kumleta mtu kutoka kijijini ukamleta hapa, sawa. Toa kijiji sasa, ndio kazi. Ndio nakuta mtu anaishi mjini Nairobi na kijiji. Wanasema sasa, mchungaji, najuaje mimi na kijiji? Utajiona tu. Wana kijiji ni watu wanao keep time, wanaokoa muda. Wana kijiji. Ndio maana hata akinunua yale mnaita manini yale maandazi yale manini, sambusa si nini, mamri, ukinunua kijijini hawakai. Kijijini ananunua, anakula hapa, anakula anaenda shamba. Wanaokoa muda. Sasa unamkuta mtu yuko mjini hapa, amenunua manani, ameweka hapa, anakatua barabarani humo kabisa. Yaani anakula barabarani kabisa. Mnamwambia zale, wanasema nzuri. Kata, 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 kata. Unajua tu huyu sio kosa lake, ni mwanakijiji anayekaa mjini. Mjini hawali vitu barabarani. Mjini ukiwa na njaa unaingia kwa hoteli, unaingia kwa mama ntilie, unaingia sijui wapi, unakula, unafuta mdomo, unaleta tumbo barabarani. Sasa wewe umeshika sambusa barabarani, muhindi wa kuchoma, avocado unauchana kabisa. Kosa sio la kwako, ni mwanakijiji anayekaa wapi? Mjini. Na hawa ndio tunaowaona hata kwenye chombo cha sadaka. Mwanakijiji. Kijijini tumezoea 50, 50 ndio natoa 20 nini kijijini. Kijijini ukikuta 200 ya mchungaji. Ukikuta ya 1000 ametembelea bishop kijijini. Lakini wana kijiji wote 50, 50, 50, 50, 50. Sasa kuna watu walipotoka vijijini wakapanda magari na 50, 50, amekuja nayo mpaka hapa. Anasali na 50, 50, kila mkisema sadaka 50, michango 50, sijui nini 50. Muulize jirani yako, unaonaje tukuite 50 wewe? Akipata 500 anaenda kutafuta change. Maana ile ya mjini yeye na kijiji. Ask your neighbor. Mwambie neighbor, chombo cha sadaka kinakujua wewe wa mjini au wa kijijini. Amen. Sisi kule kwetu kuna mtu mmoja alinunua mua katikati ya mji, mjini kabisa, kanunua mua sugar cane. Anakula katikati ya wenzake wamekaa. Wewe we. Anasema kila mtu kwa raha zake. Ai. Mwana kijiji. Haleluya. Kwa hiyo walalamikaji ni watu hatari. Unalalamika nguo baada ya kulalamika watoto wasome. Ndio maana kuna wamama ambao ana nguo nyingi kuliko chakula nyumbani. Ukimpa hela ya matumizi Atakuletea tu nani kidogo, lakini kanunua mawigi, viatu, mpaka vingine hawezi hata kutembelea, sijui nani, lakini watoto wanakufa njaa, yani hawezi kujali familia, anajali tu nguo zake, nguo nini yake. Hivi nafikiri sasa tukiwa na viatu vyako vingi, magauni mengi, hawa watoto watachemsha hayo magauni yawe supu. Hatukatai kwamba usivae, lakini lazima ujali pia vitu vya maana. Kiasi kiwepo, waza kununua ploti. Waza watoto wako wasome. Waza kuinvest, mfungue biashara, mwe mnaingiza hela kidogo kidogo. Sasa wako wamama wengine hatukimpa mtaji. Mnajua mtaji? Capital, kwamba aendeleze. Anarudi jioni, mawigi, viatu, nini? Anasema we, si zile umenipa. We, nilikupa uendeleze. Yaani itakapokuwa sasa ndo uanze kununua hivyo. Kuna mama analalamika, mume wangu nimemwomba capital hajanipa. Aliwahi kukupa zilishia nywele, kope, nini. Usitake kufanana na akina Pastor Rusi. Kwamba Pastor Rusi anavaa magauni ya gharama, anavaa viatu vya gharama, asitutishie na mimi naweza. Wewe unashindana na pastor? Pastor na watoto wote nyinyi ni watoto wake. Amen. Endeleza kwanza mtaji wako, capital yako ipanuke. Wengine watapovaa viatu virefu sema sawa, nitavikuta mbele ya safari. Wengine wanapovaa magauni ya laki moja useme sawa, siku moja nitavaa, ngoja kwanza iendelee kidogo. Unaendeleza kaduka kako, unaendeleza kamtaji kako, kabiashara kako, katakapokuwa na wewe umekuwa na hela, ndio unasema mlikuwa mnanitishia, ngoja niwalipizie. Tena wewe ndio utawatesa kwa sababu utakutana na fashion mpya. Mnanielewa nyewe wamama wenye tamaa? Huku neno tamaa ni tusi. Eh? Sio neno baya. Tabia ya mtu. Yaani hataki vitu vimpite. Ndio maana wakati mwingine unavaa nguo za wanene wakati we mwembamba. Unavaa nguo za wembamba wakati we ni mnene. Kwa hiyo unakuwa kichekesho barabarani. Sio kila wanaokuangalia wametamani ulivyovaa, wengine wanakushangaa. Sasa hii katuni inatembea. Kwa fashion zingine ziache zipite, zingine zikikukuta sawa. Lakini jali maisha yako, future yako. Utarenti house mpaka lini? Na wewe uwepo muda wa kumiliki nyumba yako. Lakini huwezi kufikia kumiliki kununua plot. Kwa sababu ya unajinyima, unajibana. Usiseme jirani, nimeona hapo anakaanga sausage, anakaanga mayai, asitutishie, na mimi naweza. We, sukumana kwanza na sukuma. Huku mwanzoni huku, sukumana na sukuma kwanza. Maisha yakikaa vizuri, au kuku watakuja wenyewe. Hizo kuku utachagua, broiler, sijui za kienyeji, sijui za nini. Wakati mambo yamekaa sawa. Unakuwa na tamaa wakati bado mambo hayajakaa sawa. Amen. Naongea mambo ya familia. Kwa hiyo walalamikaji, unajua utajueje huyu mwanafamilia ni mlalamikaji? Kwa sababu mlalamikaji wakati wote anajiona yeye yuko sahihi. Anajiona yeye hakosei. Yeye yuko sahihi wakati wote. Mlalamikaji wakati wote anabeza. Anabeza, kubeza huku mnasemaje? Ignore. Yani ana ignore mambo wanayofanya wengine. Yaani wewe ukifanya vitu vya sasa, ukifanya ila akifanya yeye. Mlalamikaji ni mtu ambaye, mlalamikaji ni mtu ambaye hana present. Yaani wakati wote yeye anawaza past. Umewahi kutana na watu ambao wakati wote anawaza mapungufu yenu ya zamani? Hawezi kufuta. Na hii ndio inayowatesa pia hata watu wengi waliookoka. Watu wengi waliookoka wana lose confidence ya kuabudu kwa sababu ya mambo waliofanya zamani. Na shetani akijua wewe ni mtu unayeteswa na past tense, wakati wote anakukumbusha mambo yaliyopita. Lakini unapaswa kujua kwamba Mungu akikusamehe amefanyaje? Amekusamehe. Ndio maana kuna watu wanaokoka kila siku.
Kwa sababu shetani anamwambia wewe hujasamehewa, wewe uliwahi kufanya hivi, uliwahi. Mhubiri anasema kuna wengine waliwahi kutoa mimba, mnasemaje? Kuvaa hivyo abortion, waliwahi. Unasema kweli mimi niliwahi. Njoo mbele, anakuja mbele. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe. Amen. Anaenda. Anakuja mhubiri mwingine. Kuna watu wengine mnashindwa kubarikiwa kwa sababu ya abortion uliwahi kufanya huko hapa. Kweli kweli. Njoo mbele, anakuja tena. Sema asante Yesu, asante Yesu. Unanipenda, unanipenda. Nisamehe, unisamehe. Haya, nenda. Anakuja mwingine, mnafanya biashara hamfanikiwi kwa sababu damu yako uliyotoa abortion bado inalia ardhini, ardhi inalia kwa sababu ya ile. Kweli, njoo njoo. Kwa unakuta hiyo analia kila siku. No, Mungu akisha kusamehe amekusamehe kabisa kabisa. Usiwe mtu wa kuishi kwenye past. Past inabaki kuwa testimony kwamba Yesu alinikomboa kutoka. Lakini sio past iwe living things kwamba ndo unaishi sasa na vile vitu vya zamani. Mhubiri akisema kuna watu waliwahi kutoa, hey, na wewe unaungana nao unasema waliwahi? Jamani, walianzaje? Maana wewe sio miongoni mwa hao. Wewe ulishatakaswa, wewe ulishakuwa kiumbe kipya. Lakini walalamikaji wanaishi na past. Ndio unakuta anamhukumu mpaka mke wake. Anasema unajua wewe wakati nakuoa nilikukuta na watoto, ndio maana huniheshimu, ulikuwa mke wa mtu, sijui ulifanya nini nini. Mama we, si ni yale yalipita, yalipita namna gani? Yalipita namna gani? Ndio maana mimi nasemaga siku zote, Pastor Kokonyo, nasema hivi, kama sisi wanaume tungekuwa tunapata mimba, my friend, hawa wake zetu wangetukuta na watoto wangapi? To be honest, tuwe wa kweli. Yaani kama wanaume tungekuwa tunapata na si mimba, mke wako angekukuta nazo ngapi? Wengine mke wako angekukuta umefungua primary, una shule kabisa, alafu mke wako angeuliza, hii yote kindergarten, hii yote hii primary, hey, ya kwangu yote, ya kwangu. Ya kwangu. Huyu Naivasha, huyu Kisumu, huyu Kasarani, huyu wapi, huyu Kariobangi, huyu. Tusijifanye wanaume sisi watakatifu sana. Tumejificha kwenye jinsia zetu. Yaani Mungu jinsi alivyo ametuweka wanaume, ametufichia madhaifu. Asante Yesu. Asante Mungu kwa kutufichia madhaifu. Kwa sababu wenzetu hawa akikosea hata mara moja, mara moja tu ile ya kusema kwa ajili ya mwaka mpya. Nimesemaje? Shida nyie mnaenda ahead tofauti na material yangu, tofauti na syllabus zangu. Rafiki yangu, hawa watu wananionea. Au na wewe ni miongoni mwa wale wale wananionea? Najua anayeweza kunitetea hapa ni rafiki yangu tu. Nyie wote mnanionea. Nilikuwa nasema, alikuwa anasema kwa ajili ya nani Krismasi mwaka mpya nile pilau. Anakula pilau, anakanabakia hapa. Kwa watu wanaona tu alikula pilau. Kumbe ni mara moja tu kwa ajili ya sikukuu. Siku zote haragi pilau. Hakujipangusa vizuri, kamebaki hapa. Kwa hiyo wenzetu mara moja tu evidence. Kwa anaonekana maraya, anaonekana na wanaume wengi, kumbe ni mara moja tu. Lakini sisi unacheza ligi yote. Unacheza na Sofapaka, unacheza na Gor Mahia, unacheza sijui na nani, unacheza na sijui na Mumias, unacheza sijui na unacheza paka unaenda kushiriki na makombe ya dunia, unacheza na Barcelona, unacheza na Madrid, unacheza sijui na Lakini unaonekana hujawahi hata kugusa mpira. Kwa hiyo ukiolewa na mtu mlalamikaji, wakati wote anakumbusha ya zamani. Ndugu, kuna vingine hata mwenzako vilimuumiza zamani. Amekupata wewe, umekuwa matibabu, umekuwa comforter, wa comfort maisha yake. Sasa unamkumbusha ya zamani. Hebu niambie, unapomuumiza na mambo ya zamani, unafikiri maumivu yake yatakuwaje? Mwenzako anafika mahali anasema, nakushukuru Bwana nimepata mtu sahihi. Alafu unamkumbusha. Anasema hivi, aliyekupa mimba shuleni unamkumbuka? Wakati yule ndiye aliyeharibu future yake. Alikuwa anaenda vizuri kimasomo, saizi angekuwa profesa. Haka kama jamaa kalimdanganya chipsi, akala chipsi, akanywa na soda, alafu akala tena. Ndio ikawa. Alafu na wewe unamkumbusha tena. Vitu vingine, linda moyo wa mwenzako. Usimkumbushe vitu vilivyopita. Kwa sababu huyo naye ni binadamu. Kuna wakati anaomba Mungu asahau. Baba, nisahaulishe. Futa kila kitu Baba. Futa kila kitu. Yaani Baba nafuta, wewe unakuja kuandika. Amen. Ndio. Kwa sababu kuna wengine walifanya maovu, sio kwa sababu walipenda, mazingira walioishi yaliwalazimisha kufanya maovu. Hujawahi kuona binti ambaye watu walikuwa wanasema huyu hawezi kuolewa, hawezi kutulia, anapata mwanaume, we anavyotulia, ndio unagundua kumbe alifanya ukahaba na umalaya kwa sababu ya mazingira. Amempata tulizo la moyo, ambaye sasa akisema soda anamhesabia, akisema nini anamhesabia. Ndio unakuta amependa mpaka unasema huyu mama sasa umezidisha kupenda. Baba naenda kazini anasema mbona hujani hug? Sasa we sija kuhug, ni hug me, hug. Unaenda tena unamhug, unasema unani hug bila kunichumu, chumu. Kiss me. Anamkiss. Why you kissing me? You kiss me. Mwenzi anatelewa shuleni na nani kazini. Anasema oh, just once. Once. Unaenda unafika mpaka pale unasema hi, bye, see you there, see you. Yaani unasema kwa nini huyu mtu? Kwa sababu huyu mtu alifanya uchafu ule, hakupata mtu wa kumkea kama hivi namna hii. Sasa amempata mtu wa kumkea, amempata mtu ambaye anajali maisha yake. Usimkumbushie tena yale. Ndio. Wanaume, acha kuumiza moyo wa mke wako. Hata kama ulimkuta na watoto wawili, ulimkuta na mtoto, jifanye kama alikuwa mama wa Yesu. Ndio. Uwe faraja ya mwenzako. Sasa masista in law wanamsema vibaya, alafu na wewe anakuangalia. Ndio maana kama kuna mwanaume duniani ni Elikana katika Biblia. Wangapi wamewahi kusoma habari za Elikana? Alifanyaje? Yaani wakati mke wake wanamsema vibaya, huna mtoto, hujazaa, hele, anamkumbatia anasema my wife. Anasema mimi ni bora kuliko watoto 10. Mpaka mama anaweka kichwa kwenye shingo yake, anasema kwenye kifua, ona wananisema, achana nao, achana nao. Wewe ni mke wangu mimi, sikuwaolea wao. Watoto ni matokeo, wewe ndio wa maana. Mama anafarijika, anaangaliana, yani kama vile nawaona, anamchumu, alafu anaenda jikoni, anapika, anafanya nini, amefarijiwa. Sasa anasema mke wako na sister in law, Anakuja kusema na wewe tena. Ndio maana hata nyumbani hawakuelewi. Ndio maana maza maana hakuelewi. Ndio maana sasa mama anakosa mahali pa faraja. Panakosekana. Ndio maana kuna watu tukiwa hapa kanisani wanachukia nikisema tusimame. Kwa sababu wanasema hapa ndio nimefarijika kwa Mgogo angalau. Sasa Mgogo unatuambia tusimame, niende wapi? Kwa Boko Haram. Umeona jinsi ambavyo siku moja haitoshi kwenye mafundisho ya familia. Maana tumegusa tu kidogo, muda wetu umefanyaje? Mchungaji, cheki hapo. Hapo vipi muda hapo? Uko sawa hapo muda hapo? Angalia hapo. Wangapi wanasema tumalize tuwahi nyumbani? Wangapi wanasema tuendelee kidogo? Nilimsikia mmoja kwenye mtandao alikomenti, mchungaji hubiri mpaka kesho asubuhi hatuondoki hapa. Jamani, lakini mjue kuna vitu vingi vinatumika, kuna generator linaunguruma huko mafuta, kuna vitu vingi. Tuongeze dakika ngapi mchungaji? Tujibu maswali. Lakini nilikuwa nasema kuna vitu ambavyo vinautesa kichwa chako. Tumesema cha kwanza, uumbaji uliokuwa kwenye nini? Ulimuumba mwenzako, ulimuumba mtoto, ulimuumba mke, ulimuumba mume. Sasa unakutana na mtu yuko tofauti na yule. Lakini kitu gani ambacho kinaweza kukuumiza? Tukasema kitu kingine ambacho kinaweza kukuumiza ni pale unapoangukia mikononi mwa mtu ambaye sio yule wa ndoto zako. Sio wa ndoto zako kwa sababu ulitarajia kuishi na mtu mwaminifu, umekutana na mtu ambaye sio mwaminifu. Tarajia kuishi na mtu ambaye atabeba mapungufu yako na madhaifu, lakini umejikuta mikononi mwa mlalamikaji ambaye wakati wote ana complain. Hawezi kubebeana na wewe. Ni mtu wa kukumbuka mambo yaliyopita. Ni mtu ambaye anapenda kuhamisha kesi. Uliwahi kuona mtu anahamisha kesi? Yaani wewe na yeye hamna ugomvi, lakini kwa sababu haelewani na sister in law anakuchukia na wewe pia. Anasema dada zako hawanipendi, mama yako hanipendi, kuna haja gani nibaki hapa? Bora niondoke. Unajiuliza, mimi na wewe tumekosana? Sikupendi mimi? Hata kama unanipenda sasa mama yako hanipendi. Amehamisha kesi kupeleka kwingine. Kwa nini uniache kwa sababu ya mama? Kwa nini uniache kwa sababu ya dada waliokusema? Mimi ndio nimekuoa. Ndio maana niliwapa siku moja mfano ambao sio mzuri sana. Nikasema wakati mwingine nguruwe asikushinda akili. Mnawafahamu nguruwe? Poko, swine. Mnawafahamu? Nguruwe wana akili sana. Nguruwe hawapendwi karibia na nusu ya watu wanaoishi duniani. Hawapendi nguruwe, wanamuita haramu, hafai. Lakini nguruwe haangalii wale wanaosema haramu, anamwangalia anayemfuga. Anasema kama aliyenifuga ananipenda, nyie mkisema haramu mnanihusu nini? Akija yule anayemfuga unakaa, wewe mwingine ukisema haramu anakuangalia tu. Lakini anayekuja yule anayemfuga anamfurahia kwa sababu kamletea pumba, kamletea chakula, kamletea nini. Kwa hiyo wewe ukimsema vibaya hakuangalii. Na wewe wakati mwingine mume wako anakupenda, unashughulika na nini na sister in law? Kwa nini useme mother, mama? Wamama wengi wana shida. Wamama wengi wanatamani ndoa ya mwanae iende kama ya kwake. Mwangalie mume. Kwa hiyo mtu wa malalamiko anapenda kuhamisha kesi. Amen. Kuna mambo mengi sana tutakuja kumalizia wakati mwingine. Kwa mfano, jambo lingine ambalo limesambaratisha familia, wivu. Naomba tu niongeze dakika mbili. Jealous. Unajua kuna watu ambao sijui akili zao zikoje. Anapoolewa au anapooa, vijana mwe mnanisikia pointi hii. Unapotafuta fiancé, uwe na akili yako timamu.
Usiwe na mawazo, nimesogea huku kwa sababu naonekana kama wengi wengi huku. Usiwe na mawazo ya kufikiri mambo haya matatu kwenye kichwa chako. Usiwe na mawazo. Moja, kufikiri wewe ndiye wa kwanza kumapproach huyu, kwamba wewe ndio Livingstone uliyemgundua, kwamba wewe ndio mzungu wa kwanza aliyemuona. Usijidanganye. Yaani mpaka huyo binti amekukubali wewe. Mlikuwa kwenye uchaguzi wa Ruto na Raila. Yaani mmegombea. Kuna wenzako nao walimwaga sera. Walimwambia tutakununulia gari, tutawajengea nini. Walipiga saundi. Lakini akaona vigezo, wewe ndio unatosha. Wewe alipokukubali wewe ulikuwa wa 201 katika watu waliokuwa wanamtafuta. Sasa fomu yako ndio imepita kwenye mchujo. Kwa hiyo mawazo yako yasifikiri wewe ndio wa kwanza, kiasi kwamba mkitoka out kwenda kula chakula unaangalia simu yake. Nani huyu? Huyu anayekupigia, pokea. Mwenzako akisema huyu achana naye, achana naye, usiseme pokea, weka round speaker, achana naye, kwani kuna nini kinaendelea? Kuna wewe, wanaogombea hicho kiti walikuwa wengi na hawajakata tamaa, bado wanapiga simu, bado unaweza ukasikia hata nauliza baby, maombi yangu baby, baby, unasema una baby wengine, una baby. Sasa ulifikiri wewe ulimchimba kama dhahabu? Kuna watu alisoma nao, kuna watu alifanya nao kazi, kuna watu aliimba nao kwaya, watu walikuwa na mnyemelea. Lakini wewe ndio umefanikiwa. Acha mashaka. Akisema hii simu achana nayo, sema okay, basi tunywe tuendelee kula. Sio, tuachane nayo. Ni nani? Pokea. Weka round speaker. Huyu ni nani wako? Utakosa mwanamke material kwa sababu ya wivu wa kijinga. Kadhalika wanawake wanafikiri alipopata yeye huyo mchumba ndio alikuwa yeye peke yake. No, wanaume unajua niliwahi kusema siku moja, wanaume wanachagua wake kama mnasemaje? Avocado. Maparachichi. Ukinunua parachichi sio kwamba unayoondoka nayo ndio ulioshika. Unaangalia hili unasema dogo, unaweka, sema halijaiva vizuri, unaweka, unasema hili si nini, unaweka, unaweka. Ukiona watu wanatoa sadaka vinaeleweka. Kwa hiyo unaangalia, unaweka, unaweka. Mpaka unakuja kuondoka na hayo maparachichi. Ulishika pale, umeacha corona. Corona kwenye mengine. Sasa wewe parachichi uliyechaguliwa, usifikiri menzio kule yaliguswa nayo. Bado yanafuatilia. Yanauliza yule mnunuzi alinishika shika hivi, yupo ameondoka. Kwa kuna wakati watampigia simu mchumba wako, kuna wakati watampigia simu mume wako, kuna wakati mumelala unasikia anasema uko na huyo bwege. Unasema bwege mimi bwege. Wanafuatilia. Unajua kama walikuwa wanafuatilia 50, ukioa mkafunga ndoa, wanakuacha 30, wanabaki 20. Bado wanasema bado nafasi yako ipo. Ukiona nakusumbua achana naye, njoo. Ukizaa mtoto wanapungua 10, wanabaki 10. Wanasema pamoja na mtoto wa kwanza akikusumbua, mi bado nafasi ipo. Unazaa wa pili wanapungua 5, wanabaki 5. Kwa kuna watu wanafuatilia mpaka. Sasa usiwe mwepesi wa kujaji. Yaani jealous ikizidi, unahisi wakati wote mume wako anakusaliti, wakati wote mke wako anakusaliti, wakati wote. Yaani kila mara tunamwangalia. Wakati mwingine amepita kwenye matatu, kuna watu wana perfume kali, wali banana banana, wali banana banana, anashuka, anaingia nyumbani, anasema nasikia kama perfume nani? Itakuwa kwenye matatu. Matatu, matatu. Usiombe, kuna matatu zingine zinafunga breki haraka. Kwa unakuta mtu anakuja anajigonga kwako. Kwa mama ameweka nani yake, alafu amevaa shati jeupe. Funga breki, bam bam bam. Ameshaigusa hapa tayari.
Tayari kaweka alama. Wewe ni usiku hujaona kwamba umeacha alama, unashuka, unampa makanga, unaenda. Unafika nyumbani, baby, baby, unatokeza tu anasema, eh? Kwa hiyo wakati mwingine wivu uliozidi utaharibu familia yako. Utaharibu. Huyo mtu kuna watu ana communicate nao, kuna watu anafanya kazi nao, kuna watu walisoma nao, ana marafiki wengi wa kike na wa kiume. Wengine usingizi ukikataa wanaanza kusumbua watu usiku. Hujawahi kuona watu wanaosumbua watu usiku? Sasa umelala, unamuuliza kwa hiyo ulifikiri niko shamba sasa muda kama huu? Yeye usingizi umemsumbua, anasumbua wenzake. Sasa unasema anakupigia usiku, kuna kitu kinaendelea. Hakuna kinachoendelea. Mtu usingizi umekata, ameona akate na wangu. Hasa ukiwa na wivu. Anyway, tuna maswali mengi tutakuja kuzungumza. Wangapi wanasema wakati mwingine tukija tuongeze siku za familia? Si ndio? Na mimi nina akili. Ninajua. Ili Kokonyo aniite tena, sitakiwi kumaliza mafundisho yote. Natakiwa niache viporo ili aseme somo hukumaliza. Na mimi nitasema ya kweli ya. Tena vitu vya msingi vilikuwa bado. Kwa nini mnavyoona nimemaliza somo hapa? Si mengi tu. Kwa hiyo mwambie mchungaji kwamba nirudi kwa semina ya familia ambayo tufundishane, kwa sababu hapo ndipo palipo na matatizo. Familia zikiwa shwari, kila kitu kimenyoka. Yaani watakao kufanya ufike mbinguni ni hao unaokaa nao nyumbani, na watakao kufanya urudi ni hawa hao. Ndio msalaba wako. Hebu tuletee maswali tujibu ili tuendelee tumalize. Kesho ndio siku ya mwisho. Tuna finals kila kitu. Unaya summarize. Kuna mtu ana swali ambaye hakuandika hapa, ambaye ana ujasiri wa kuuliza?
Yes.
Kuna mmoja pale, wa pili. Haya, wako wawili. Tuanze na hayo au na hao?
Tuanze na haya.
Haya. Soma hapo.
Ila kwanza huyo na summarize anasema alikuwa na mme, alafu mme wake akamtelekeza, akamwacha, akaenda zake. Alafu huyu mama amekaa bila mme wake miaka 7 akiwa hajaingia, ama huyu mama hajajiingiza katika mahusiano yoyote ndani ya hiyo miaka 7 anamsubiri.
Anasubiri mumewe.
Anauliza hivi, je, niendelee kukaa tu kavukavu hivi mpaka kifo, ama nikipata mtu mimi niingie katika mahusiano? Nina miaka 35.
Mbona mnacheka? Mna majibu tayari nini?
Nisaidie.
Kwanza kuna watu hata wanamshangaa kwamba miaka mingapi? Huyo si tayari ni marehemu tu huyo. Si kuna watu wale mpaka sasa wanasema miaka 7. Hey. Unajua kuna vitu vingine kithiolojia havina majibu ya moja kwa moja. Yaani usitarajie Mgogo akufungulie mlango. Na sisi wanatheolojia tuna mahali tunapokimbilia. Tunasema kamuulize Bwana.
Yes.
Akupe majibu. Kwa sababu majibu ya namna hiyo hayawezi kufanana. Mungu alivyotatua tatizo la huyu sivyo atakavyotatua tatizo la huyu. Unajua majibu ya kithiolojia wakati mwingine sio moja ongeza moja mbili. Inaweza ikawa mbili kwa huyu, kwa moja kwa huyu ikawa moja. Amen. Kwa hiyo amesema mume ameondoka, ameenda mpaka sasa na mwaka wa 7.
7.
Aendelee kuvumilia. Mimi kama mchungaji nasema muombe Mungu mume afanye nini?
Arudi.
Amrudie. Miaka 7. Kuna mtu alitumikia miaka 14 apate mke. Ni nani yule?
Alikuwa Yakobo.
Kwa nani?
Kwa Labani.
Alitumikia miaka mingapi?
14.
Ili apate nani?
Kwa hiyo huyu amefikisha nusu.
Yes.
Nafikiri aendelee kumwomba Mungu. Yawezekana mume labda amebanwa mahali, huenda akarudi. Kwa sababu unaweza ukajikuta unaolewa alafu anarudi. Alafu anaanza kusumbua mume wako. Au siku mnafunga ndoa anatokea siku ile. Kwa sababu ili ufunge maana yake mpaka mtarakiane. Sasa huyo mtampata wapi? Hakuna hata makaratasi. Hayupo. Sina majibu rasmi ya kuhusu hilo mtu. Niache hiyo iende kuhang, atafute tu hekima ya Mungu imsaidie kama afanyeje. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Ingawa hicho ndio kichaka chetu wachungaji, tunajificha huko. Aombe Mungu, anaweza akamrudisha mumewe au afungulie njia nyingine. Wakipatana na Mungu sisi hatuingilii.
Asante.
Amen.
Mengine tayari umeshajibu kuhusiana na mama mkwe ambaye anaingilia ndoa ya mwanawe. Lakini zaidi ya yote kuna maswali hapa ya kijumla kuhusiana na wanaume wasiochukua majukumu yao katika ndoa. Halipi school fees, halipi rent, hamvishi mke, hamlishi mke. Mwingine anasema hata mpeleki outing. Sijui utasemaje mambo hayo.
Kwenye mkutano hapa tulisema kwamba mwanaume lazima uwajibike, ufanye kazi. Lakini msisahau pia Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana nawe atakayekuwa msaidizi. Sasa kama unamsaidia mmeo kulipa fees, kulipa pango, kununua chakula. Sikiliza sasa, Biblia imeshasema msaidizi. Kwa hiyo mwanaume fanya kazi. Tunasikia wanaume hawa ni wasaidizi, sio wabeba majukumu yote. Ndio maana hata nilisema kwenye mahubiri hapa. Nilisema kuna watu wanasema mke wangu haniheshimu, mke wangu sine. Nikasema hakuna mwanamke ambaye, ingawa niliongea maneno makali kidogo. Nikasema ili mwanamke akuheshimu wakati mwingine uwe na vitu. Hasa wanasema pesa ya mboga huna, pesa ya nini huna, pesa upo tu hapo. Alafu nataka kuheshimu. Kwa kitu gani? Nilisema hapa kwenye mahubiri na kule kwenye mitandao, nashukuru wengi wali appreciate. Nilisoma comment zao wakasema hapo mchungaji umetusaidia. Kwa sababu kweli kuna wanaume ambao nilisema kwenye mkutano kwamba hafanyi chochote. Si nilisema hapa kwamba usipofanya kazi watajitokeza wafadhili wakusaidie, Waweke na bango, posters.
Sponsors. Sponsors.
Tutoto tunazaliwa tuna kichwa cha avocado wakati wewe una pineapple. Kwa sababu gani? Hawa watu wamemsaidia mke wako kwa kiasi kikubwa.
Wow.
Kuna mstari mmoja kwenye Biblia, sijui una maana gani. Anasema Petro na Yohana wakawa wanakwea kwenda hekaluni kusali.
Yes.
Wakamkuta kiwete. Wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Sasa usimlazimishe mke wako aka-apply huo mstari. Kwa sababu hawa wanaume watakaomsaidia, wakamsaidia, wakamsaidia, mwisho atasema fedha na dhahabu. Mnacheka nini? Nimesemaje?
Fedha na dhahabu hakuna.
Nimesemaje sasa hapo? Maana mama naona maana msaada wa mwanaume una warakini. Mwanaume akikusaidia, subiri tu baadaye ataleta ajenda yake. Sio bure. Mwanaume ni mamba. Crocodile. Crocodile akiwa kwenye maji, utafikiri bonge la mrokole. Yaani anakuwa mpole. Paka macho na pepesa kwa shida. Karibia sasa. Hutajiona saa ngapi ulifika kwenye maji, walishagawana miguu na kichwa na kila kitu. Kwa hiyo huyo mama ambaye wewe hujishughulishi, wanaume wanamsaidia, wanamsaidia, wanamsaidia. Mwisho na yeye atapata ubinadamu. Anasema fedha na dhahabu. Ndio mwisho unapata watoto sample nyingine pale zime. Kumbe mama alisema sina fedha na dhahabu. Mimi sijamalizia.
Kiherehere chenu cha kwenda ambako mimi sijasema. Msije mkasema mchungaji hana busara. Ninazo, sijataja chochote. Kwa hiyo wafanye kazi.
Kuna maswali mengine mawili hapa. Moja ni kama linahitaji ombi. Kuna mmoja alifiwa na mume wake mwaka 2007. Baada ya kufiwa na mume wake amekaa bila kuwa katika mahusiano. Lakini hata hivyo kuna wanaume wanakuja kumuomba kama anaweza kuingia katika mahusiano naye. Amekuwa akikataa. Lakini nafika mahali anajisikia angependa kuingia. Lakini anapopata mwanaume serious, usiku huo anaota na marehemu, marehemu akimchangamkia. Unaona? Sasa anasema akiota na marehemu anamchangamkia, kesho yule mwanaume anamkataa hivyo tu.
Anahitaji deliverance yule.
Anahitaji deliverance.
Anahitaji maombi, kuombewa.
Hilo ni ombi.
Kwa sababu haiwezekani mzimu bado unalinda mke wake. Huo ni mzimu mwingine kabisa huo. Maana Biblia imeturuhusu ukifiwa unaruhusiwa kuolewa tena, hasa kwa mabinti.
Kuna mmoja anaomba hekima hapa. Ni young couple. Ni young couple, hawa ni watu wachanga katika ndoa. Mama amepata kazi nzuri katika kampuni inayolipa vizuri na akawa anaweka fedha zake katika akaunti ya mume wake. Ikafika wakati wakakosana na mume wake. Kwa hivyo kwa siri amekwenda ametoa zile fedha kwenye ile akaunti ya mume wake ambayo yeye mwenyewe huyu mama alikuwa anaweka fedha. Ameondoka katika nyumba yake na kwenda kukodisha yake. Mahali anakaa mume wake amemfuata. Ameanza kulipa renti ya hiyo nyumba. Sasa huyu mama anasema hivi, mume wake sasa hivi ni kama ambaye anataka kulipisha kisasi. Anasema mimi nataka kutoka katika ndoa hii, nataka kutoka katika nyumba hii. Anaomba asaidiwe. Anasema mzee amekataa kumchangamkia na amekasirika na yeye. Anauliza afanyeje sasa?
Hawa tu wakumbuke mahali walipoangukia, kwa sababu shida yao sio hela. Shida yao imeanzia kwenye amemdiriti mwenzake. Kuna mmoja kamfuta mwenzake, hapo ndo wakajikuta wamevurugana. Shida sio hela. Hela ni kitu ambacho ni kitu cha ziada kukoleza ndoa yao. Wapatane, warudishe mahusiano yao kwa upya. Kama ni mama, kuna mahali alichemka, maana kuna wamama kisha pata hela nyingi anaanza kudharau mume mpaka wanajikuta wamevurugana. Arudi tu kwenye ule upendo wa kwanza, wakae pamoja vizuri, wapatane. Na naamini huenda hata aliyeandika sio kwamba yeye ndio mwenye tukio, amemwandikia mwingine, lakini awashauri kwa sababu wako na pasta, waende na mume na yeye na wakae na pasta wayamalize, ili wakae pamoja, kwa sababu huko wanakokwenda sasa wanaenda kwenye separate, wanaenda kudivorce. Sasa ni kitu ambacho sisi hatukitamani kitokee. Tunatamani wapatane kabla hawajafika mbali. Kwanza umesema ndoa yao ni changa. Kwa hiyo warudi wapatane, shetani asivuruge ndoa yao wakati bado ni mbichi. Waende kwa pasta, watapeana mashauri hapo, watayamaliza, wataomba, watarudi. Huenda hata wakarudi kwenye nyumba yao, wakaondoka kule kwenye kurenti wakati wana house.
Asante. Haya mengine mawili ni ombi. Haya mengine mawili ni ombi. Mmoja anaomba aweze kuombewa kwa ajili ya familia yake pawepo na mabadiliko.
Amen.
Mwingine ni magonjwa katika jamii yake. Kaka yake ana kansa, anaomba uponyaji.
Maombi. Ndio.
Lakini la mwisho huyu anasema hivi, niko nafanya kazi katika kampuni ya kifamilia. Jamii na kampuni yake. Lakini anasema anapofanya kazi amejiandikia mshahara. Amejiandikia mshahara na kujiongezea kuliko viwango ambavyo vilivyopo. Kwa mfano, ni kama mimi mchungaji nijiongezee mshahara na ili hali nafahamu ni zaidi ya viwango ambavyo napaswa kupata mshahara kutokana navyo. Anauliza hivi, je, nafanya dhambi kujiongezea mshahara kupita viwango ambavyo nastahili kujiongezea?
Mimi sidhani kama huyu ana tatizo. Ila nafikiri alitaka kutuambia kwamba ana kampuni nzuri, iko vizuri, ya familia, wanalipana vizuri. Huyo sidhani kama kuna shida hapo, kwa sababu Ahitaji ushauri kwa mchungaji kweli kwamba jipunguzie au jiongezee? Si ajiwekee kikao mwenyewe, angalie mapato anayopata na nini na hiyo, wala sioni kama kuna tatizo.
Lakini je, mchungaji, kwa mfano nichukue tu picha kama yangu, mimi mchungaji katika Deliverance Church, mchungaji mkuu.
Ndio.
Mimi mwenyewe ndio najiamulia, nilijiongezea mshahara mwezi wa Januari, tena nakaa mwezi wa tatu tena najiongezea kuliko viwango vilivyopo.
Lakini kuna tofauti kidogo mchungaji. Kanisa ni taasisi.
Yes.
Kanisa uliongozi peke yako. Ndio maana ulisimamisha jopo la watendakazi wenzako. Ndio maana mpaka ulisema kuna mama ni anashughulika na mambo ya fedha. Sina, kuna kamati ya fedha, kuna kamati ya nini. Sidhani kama unajipangia mshahara.
Yes.
Kwamba jamani naomba kuanzia leo nitakuwa nalipa 200,000. Kuanzia leo sidhani. Kanisa ni taasisi ambalo bado kuna watu ambao watakaa wataamua. Hata yeye hiyo kampuni na maana haina bodi ya familia ya kuendesha hiyo kampuni ambayo ndio wanapanga na salary na kila kitu. Si wanavyo.
Yes.
Huyo na sidhani kama kuna shida. Ila tu alitaka tu kutuambia jamani tuwe na makampuni ya familia, tuwe tunalipana vizuri. Hapo hakuna dhambi. Hakuna dhambi, ni ya kwake yeye mwenyewe.
La mwisho nilitumwa kwenye simu.
Ndio.
Kuna mama amejitunza, ameolewa.
Ndio.
Lakini mume wake ni msherati kweli kweli. Ana wanawake wengine nje. Biblia inasema nini kuhusiana na hali kama hiyo? Mama afanyeje? Ye kajitunza kaokoka, lakini mzee anatoka mlango huu anaingia huu anachovya anakunywa meza. Mama afanye, maandiko yanasema nini? Mama afanyeje?
Unajua kuna vitu Paulo alikuwa anaongea. Unajua kuna vitu Biblia haijaviweka wazi. Zingine zinakuwa ni hekima zetu sisi wachungaji. Lakini Paulo kuna maneno anasema kama mwenzako hajaamini, kwa sababu huyo moja kwa moja mume hajaamini. Anasema bado anapenda kukaa na wewe, hakuzuii wewe kuabudu kufanya nini. Anasema vumilia kukaa naye. Lakini kama na yeye hajapenda, anasema wewe kwa kuna sali ondoka. Anasema huna namna ya kufanya. Lakini sasa huyu inaonekana mume wake hajaamua kumwacha yeye, ameamua kuongeza wanawake wengine, kwamba sasa na yeye atakuwa miongoni mwa hao wanawake wengine. Yaani mume wake ni kama amekuwa Ibrahim wa zamani, amekuwa sijui nani wa zamani, mwenye wake wengi, na yeye anataka kuwa hapo. Sasa mimi siwezi kufanya namna ya kumsaidia kwa sababu itategemea wivu wake una kiwango gani. Ana uwezo wa kuvumilia kwa sababu mume bado anampenda. Kwa sababu ninachokiona hapo huyo mama ni kama anatafuta justification kwamba mchungaji nisaidie ili ni divorce kwa huyo mwanamke. Ni kama huyo mwanaume, ni kama na majibu tayari kwenye kichwa chake. Ni kwa sababu amesema ameanza kufanya hiyo huko. Lakini hajamkataa yeye, bado anataka aendelee kuwa naye, aendelee kuwa mke wake, lakini hajatulia. Unaona jinsi ugumu unapokuwa. Kwa sababu ukiamua kuondoka, yule mume hajakufukuza. Wewe bado yeye ndio mume wako. Ingawa kuna mistari katika Biblia inasema mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uasherati. Ndio maana ametumia hilo neno, mume wangu ni kama ameanza kufanya uasherati. Kwa hiyo ni kama amepata katiketi fulani hivi kwamba sasa kama ameamua kufanya uasherati, sasa mimi nakaeje naye na mtu wa namna hiyo? Si ataniua? Si ataniua na ukimwi? Si ataniletea magonjwa? Kwa sababu hajatulia. Ndio maana wakati nafundisha somo kwamba uaminifu ni kitu ambacho kinajenga familia. Ukianza tu kuwaza huko ndio nakutana na haya. Watu wanaanza kujihoji. Naweza kuendelea na wewe ambaye umeendelea kuwa na wanawake wengine huko? Usalama wangu utakuweje? Hata kiafya tu. Usalama utakuwaje? Kwa hiyo ndio maswali yale ambayo nisema kithiolojia hatuna majibu ya moja kwa moja ya kumwambia divorce, kaa peke yako au fanya nini. Ndio ambayo sisi wachungaji sasa tunakimbia kumwambia omba Mungu akupe hekima. Kwa sababu swali kama hili niko live mitandaoni, nikilijibu linaweza likawa ndio reference. Tukasikia kesho ndoa 700 watu wametengana kwa sababu mmoja amemwacha tu kwa sababu alisikia habari ya mume wake ametembea na fulani mwingine. Tutajikuta yani maelfu na maelfu anasema Mgogo alisema, Mgogo alisema, wakapata justification za kuachana. Na mimi nalikwepa swali, nasema mwambie Mungu akupe ufunuo juu ya hilo. Amen.
Tuko sawa wapendwa? Muda wetu umekimbia.
Labda hao wawili tu. Hao tu wawili.
Kweli, kweli.
Peana microphone pale nyuma.
Yes.
Mwingine yuko wapi apatie microphone?
Yes, tunaomba swali lako baba.
Swali moja moja tu. Swali moja. Usiongeze mawili. Yes.
Asiweke na la nyongeza.
Hii microphone hapa. Yes. Swali moja.
Asante sana. Asante mchungaji kwa sababu ya mafunzo mazuri.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Bishop Daktari Mbijiwe,
Ndio.
na swali yangu ni ile ya uumbaji.
Okay.
Kabla ya mtu kuchukua mwenzake ama mwenzake kupata mwenzake, kwanza anaumbwa katika akili. Na hiyo ndio mpango ya Mungu. So mimi nauliza hivi, wakati Mungu alipoumba Adam, naamini ya kwamba hakumuumba.